Kuna dada pale, yeye ametokea Mabibo. Yeye ni rafiki yake wa karibu na yule kimada wako ambaye anaitwa Shakila, yule wa Madale. Ana jambo naye la kukuambia. Najua litakushtusha pia, kama una pressure ungejitahidi kidogo kujikaza. Na mimi najua uwaamini hawa.
Sio amini hata kidogo.
Sawa, basi msikilize naye ana jambo ambalo tutalitafutia ufafanuzi wake. Dada, karibu.
Wewe ni babangu pia, wewe ni kama mama yangu pia.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa sababu naonea huruma sana. Huyu ni kama mama kwangu na mimi pia ni mwanamke. Baadaye naweza nikawa mama, alafu yaani jinsi anavyoteseka huyu nikachukua na mimi kwamba baadaye na mimi naweza nikateseka kama ya jinsi anavyoteseka.
Ndio.
Babangu, wito wangu mimi kuja hapa kwa sababu ya huruma ya mama.
Ndio.
Kuna mdada anaitwa Shakila.
Shakila. Wewe umejua nani jina Shakila?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nikapata wazo la kumpigia jamaa hapa, nikamuelezea, yeye akataka kujua kiundani zaidi. Ikabidi mimi nimuelezee, nikamwambia huyo binti mimi namjua na alikuwa ni mpenzi wangu ambaye ni mwenye watoto wawili na anaitwa Leila. Nimetoka naye mbali sana yule binti. Nimetoka naye mbali sana. Labda nizungumzie kuhusu mahusiano yetu mimi na yeye tulipotoka ni wapi. Mimi Leila nimeanza kumjua tangu shule. Tulikuwa tunasoma sehemu moja nitazinga hospitali Bagamoyo 2015. Ingawaje yeye alinizidi kidogo darasa, mimi nilikuwa form 2, yeye alikuwa form 3, kitu kama hicho. Mahusiano yetu sisi ndo alianzia hapo. Ushanielewa? Unajua sisi kipindi kile vijana bwana. Tulienda katika mahusiano yetu, mimi nikabahatika kumgea mimba yule binti. Kishule shule kipindi hicho ilikuwa ni issue kubwa sana. Ukimtia yani mwanafunzi na mwanafunzi mna date afu mnapeana mimba, kwa hiyo inakuwa issue nzuri, yani ngumu sana. Ikabidi sisi tusimamishwe. Kesi ikaenda hivyo, mimi nikamwambia, unajua sisi wanaume tena, mimi nikamwambia hiyo mimba naomba utoe ndugu yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe bado nasoma, afu ukiangalia mimi naishi na bibi, siishi na wazazi. Nilikuwa naishi na bibi yangu pale Zinga sehemu moja inaitwa hospitali. Nilikuwa naishi na bibi yangu na hali yetu ilikuwa ngumu sana. Na ukiangalia yeye mwenyewe pia hali yake ngumu sana kwao. Namzungumzia Leila. Akagoma kutoa ile mimba. Mimi nilimwambia toa, yeye anagoma kutoa ile mimba. Ananiambia mimi hapana, itanisumbua, kwamba wenzio wanamshawishi kwamba ukitoa mimba hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ikajenga uoga kwamba na kipindi kile alikuwa ni msichana, kwa hiyo akamuoga sana. Akagoma kutoa ile mimba. Ikawa mimi inanisumbua sana. Huwezi amini, mimi niliacha shule kwa ajili yake, ili mradi tu nihangaike, ili mradi kuelea nini ile mimba. Si unanielewa mama? Nikaacha shule mimi, nimeacha shule hiyo form 2, yeye alikuwa form 3. Nikaiacha hiyo shule mimi 2015 nakumbuka. Ili mradi mimi nihangaike kuihudumia ile mimba. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni msimu wa maembe. Kuna sehemu moja wanaita Zinga hospitali, mimi Zinga kwa mtoo, mimi nilikuwa nakaa Zinga hospitali pale sehemu moja wanaita Zinga kwa mtoo, nilikuwa wanakuja sana kuchukua maembe yale magari magari kutoka Manzese sijui wapi, wanakuja kuchukua maembe pale. Mimi nilikuwa naamka saa 10 za usiku na okota embe naenda pale nauza kwenye vindoo, kindoo nilikuwa nauza 2500. Sio, unanielewa? Nilikuwa najaribu kutaka tu kuihudumia ile mimba na kuilea. Shule hapo nimesimama hapo. Nikafuatiliwa mimi kishule, nikapelekwa mpaka serikali ya mtaa. Bibi yangu nilimsumbua sana, nikapelekwa serikali ya mtaa, kwa nini huyu mtoto kaacha shule? Bibi yangu akaana la kujibu kwa sababu mimi mwenyewe anielewi na nilikuwa nishavurugwa kuhusu yeye. Ukiangalia tena mapenzi ya vijana. Kweli tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Kuna siku nakumbuka nilikutana na yeye usiku, nilikuwa natoka kwenye kuangalia mpira. Nilikutana na yeye usiku, nikamuuliza wewe saizi unatoka wapi? Akaniambia kuna kitu nimetoka kuchukua hapo juu. Nikamuuliza vipi unaendeleaje? Akaniambia mimi mimba nimetoa. Mimba umetoa?
Da.
Yani nilikuwa nimevurugwa muda ule ule. Mimba umetoa, umetoaje toaje? Mimi nimeacha shule kwa ajili yako. Nimehangaika kuuza maembe kwa ajili yako nihudumie hiyo mimba, alafu unakuja unaniambia umetoa mimba. Sio, umenielewa mamangu?
Nakuelewa baba.
Sikukubali kwa muda ule pale. Ilinichukulia, yani ilinichukua vigumu sana mimi kumkubalia na kumuelewa kwa haraka haraka. Ilinipa shida, nikakaa sana, nikatafuta rafiki zake, nikawauliza, akaniambia mimba yenyewe wewe mwenyewe mtu mwenyewe ueleweki, mimba katoa na sisi ndo tuliomshauri.
Tumekubaliana tu na hali tutakayomkuta na alimkuta, lakini mimba katoa. Mungu mwenyewe bora yani bora atoe ile mimba kwa sababu wewe mwenyewe huna maisha mazuri. Si unanielewa? Nikakaa nikaskuti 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 nikavurugwa sana. Muda huo nyumbani pale nishaharibu kwa bibi yangu. Nikakosa yani nikakosa hata cha kumwambia yule bibi. Nikakosa akili ya mimi ya kuendelea nijue na focus vipi, kwa sababu kama hapo shule nishaacha na cha maana hakuna. Msimu wa maembe sio kwamba unakaa muda wote, au ile biashara ya maembe sio kwamba inadumu, kwamba ikiisha imeisha. Mimi nikaingia kwenye kazi za matofali. Shule ishanishinda kwa ajili yake. Nimeingia kwenye matofali, piga sana kazi ya matofali. Sana nielewa? Piga sana kazi ya matofali. Tukakaa miezi kaenda miezi kaenda miezi kaenda, bado tuko kwenye mahusiano. Na katika mahusiano hapo tayari bado hatuelewani katika utoaji wa mimba yake. Mimi hapo sasa mapenzi yakawa kidogo yameshock. Tukawa tunaenda kiugumu gumu sana. Ikanilazimu nikamcheki jamaa wangu mmoja alikuwa anauza mtumba Manzese.
Ndio.
Nikamcheki yule jamaa nikamwambia, ndugu yangu, mimi hali yangu ngumu sana na maisha yangu kama unavyojua mimi shule nimeacha na kwa bibi pale nishatoka na mimi nina mwanamke.
Ndio.
Akamwambia, ndugu yangu, wewe mimi na wewe tumetoka mbali, njoo huku tuskuti skuti madi nini tubangaize bangaize. Nikamwambia Leila tuondoke. Tumeondoka mimi na Leila na mfuko wa shangazi kaja, nguo tu, hatujui tunaenda kulala kwenye nini au vipi au kule tunapakutaje. Kweli tumefika hadi Manzese, jamaa akatupokea vizuri. Tumefika pale, jamaa na kigodoro chake tu akanambia, mimi sasa hapa hatuwezi tukakaa kama wewe na mwanamke, hatuwezi tukakaa wote. Wewe kwa siku mbili hizi tuko naye tu hivi hivi. Huwezi amini yule jamaa, sisi kuna chumba tu kimoja pale. Leila analala kwenye godoro, sisi tunalala huku, mimi na mshikaji wangu tunalala huku, tunapiga story, yeye Leila analala huku. Yaani nilikuwa naona aibu kama mwanaume, nilikuwa najisikia vibaya, lakini nikasema nitafanyaje na ndio ashanikuta. Sio, unanielewa? Tukakaa pale, brother yule akanambia, jamaa wangu akanambia tunaenda hivi kwenye mambo yetu yale mitumba mitumba, ilikuwa mwenyewe sijazoea, lakini ikabidi nizoee. Tulikuwa tunapiga piga debe pale mitumba mitumba, ananiungia hivyo hivyo, ingaje siku zikaenda zikarudi, masimango nayo yakaanza. Unajua tena mtu anakupokea afu anakuchoka.
Ndio.
Ikabidi mimi nitafute kichumba changu na mimi.
Ndio.
Hela yenyewe ilikuwa haijasimama vizuri kwamba useme mimi napata hela ya kueleweka ambayo mimi ninaweza nikaifikiria au nikaipangia bajeti au matumizi ya kueleweka. Hivyo hivyo. Sikuwa na godoro mimi wala nini. Nikamchukua Leila wangu tukaondoka pale kwa yule mchizi, na sikuondoka pale kwa hasira eti kwamba kumuonyesha kwamba mimi nimemind. Nimeondoka tu kwa furaha, nikamwambia ndugu yangu, nashukuru kwa uliponisaidia, hapa panatosha. Huku kwingine ngoja nipambanie mimi mwenyewe. Nikaondoka. Tukaenda kule kuanzisha maisha. Tunatandika shuka sisi kwenye sakafu. Unajua kama nyumba za Manzese zilivyo. Unaweza kusema unaingia kwenye andaki au tanuri la mkaa joto lake. Tukaanzisha maisha pale kiugumu ugumu. Sio, unanielewa? Tumeishi pale wakati za mitumba zile zikaendelea zikaendelea, nikaingia tena kwenye ukonda. Kaanza kusanya ukonda mara Mabibo, mara Buguruni, mara Buza, mara wapi, nika yani ni mtu wa kupagawa pagawa kote kote, mimi nagusagusa, nimekuwa kama kipepeo napepea muda wote. Si unanielewa? Siku moja nimekaa na Leila tunakula zetu ugali, unajua tena Kiswahili ni kula ugali na miguu ya kuku ule, unaweza unakula chakula kama umechanganyikiwa. Nimekaa napokea simu ya mwanangu mmoja yuko mkoani huko wapi, kusini Kilwa. Akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu vipi yuko issue? Nikamwambia ndugu yangu hakuna cha issue wala nini, mimi huku ni kupagawa tu kila siku, mimi afadhali ya jana. Mdao niko na Leila, ananiambia toka huko njoo huku bangaize. Nashukuru Mungu kwamba watu walikuwa wa kunipigia pande hivi kuhusu katika maisha ya utafutaji pesa nilikuwa nao.
Ndio.
Nikakaa nikaongea na Leila, Leila akawa anagoma mimi nisiondoke. Unaondoka, mimi hapa nimekuja, mimi nimekuja kwa ajili yako, na huku mimi sina ndugu, wewe mwenyewe huku una ndugu afu unataka kuniacha peke yangu, inakuwaje? Mimi nataka itabidi kama vipi nirudi tena wapi? Zinga.
Ndio.
Nikamwambia hamna, huwezi jua wewe koma hapa mwezi ilikuwa kodi imebaki kama ya mwezi mmoja hivi. Nikamwambia hii bangaiza mimi nikifika huko nitajua nafanyaje, nitakuwa nakutumia pesa, hichi chumba sikie nini sikiachie. Mimi sitaki, yani mimi katika kaida yangu mimi yani sitaki tena kurudi nyuma, mimi ninachotaka tubogome. Kurudi nyuma kule yani ni kama unajizalilisha, yani kama yani unaonekana mzembe. Nikasema ngoja Gome akanambia basi sawa, ingawaje ilikuwa ni ngumu sana yeye kunielewa kwa wakati ule. Nikatoka mimi nikaenda Kilwa. Kanaambia njoo tupagawe huko, njoo tupambane. Sikujua kule mimi naenda kupagana na kazi gani au kupambana na kazi gani. Kufika kule naenda kukabidhiwa si na kuta mashamba si ndo analima ufuta, kitu ambacho mimi na hicho tofauti. Unatujua sisi vijana, yani kitu ambacho tofauti na kulima. Kijana sasa hivi kumwambia ashike jembe unaona kama anashika bunduki. Ikawa ni mtihani mkubwa sana kwangu, lakini mimi nikaamua bora nikomae. Angaika na harakati za kuanza kulima ufuta. Lima sana ufuta, lima sana ufuta. Kweli nashukuru alhamdulillah, nilikuwa napata chochote kidogo natuma huko. Chochote kidogo natuma huko. Ikawa naenda sasa nakaa kule kidogo hali yangu ikawa nzuri nzuri kidogo, kwamba kipato kidogo kinaingia tofauti na kule kwenye mitumba na kwenye maembe. Nikawa naenda nakaa kule mwezi au miezi miwili, nakuja huku narudi Dar chapu Manzese pale.
Sa wakati huo yeye Leila alikuwa anafanya shughuli gani au alikuwa anategemea msaada?
Leila alikuwa afanye shughuli yoyote, Leila alikuwa anategemea msaada kwangu. Labda kama shughuli alikuwa anafanya yeye mwenyewe kwa anajiongeza na mimi nilikuwa sijui. Pengine labda alikuwa anauza hata vitumbua au sambusa nilikuwa sijui. Lakini mimi nilikuwa najua nimemwacha mtu, na mimi akili yangu ilikuwa kwamba na focus kwamba nafanya kitu huku nitakachokipata na boost kule.
Wakati huo wazazi wake walikuwa wanajua umemchukua unaishi naye.
Walikuwa wanajua.
Ndio.
Wamenisusia kabisa. Sio kujua, yani wamenisusia kabisa kwamba bwana hilo zigo lako.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ikawa hivyo, mimi naenda nakaa kule kama miezi miwili, nikipata chochote kitu natuma, ikipita kama miezi miwili tena napata nafasi naomba ruksa kule kwa ndugu yangu kule, nakuja kwa Leila tunaonana. Ikawa ni mwendo wa namna hiyo kwamba nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Nafikiri kuna siku Leila akanitumia SMS, akaniambia mimi nina ujauzito
Mwingine tena.
Mwingine tena. Kiume mimi sikutahamaki, lakini ilinistusha kwamba safari na ujauzito, na nikafikiria kwamba kipindi kile alitoa ile mimba kwa vile tulikuwa kwa mazingira ya shule yale, kwa hiyo ikatuletea ugumu sana kuleana, na mimi nikaacha shule na yeye mwisho wa siku akaja akaitoa ile mimba, yani ikawa kidogo sikutahamaki, lakini ikawa kidogo ilinichanganya. Nikamwambia basi sawa, kama wewe una ujauzito sawa. Mimi nikafanya fanya mambo yangu kule, nikapata nauli yangu, nikaja huku kuonana na Leila. Nikamuuliza wewe ujauzito una muda gani? Akanambia una ujauzito una miezi kama miwili. Kama sio miwili, mmoja na nusu. Akaniambia hivyo. Nikamwambia basi sawa. Mimi nikakubali, nikamuuliza vipi tunafanyaje? Akaniambia mimi naishi nao ujauzito, kwamba tukakubaliana kwamba ujauzito nini? Kwamba tunanyoka nao na sisi tunajenga familia yetu. Mimi Anazaa, mimi nikapata tena nguvu na moyo wa kupambana.
Anazaa.
Blaza ninavyokuambia, yani nikapata tena nguvu na moyo wa kupambana kwamba nasema sasa nina familia, sitaki kuwa mzembe. Nikaongeza kukaza buti, nikarudi tena mzigoni kwamba nina mke na watoto ambao wanakuja nyumbani. Sio, unanielewa? Kukaa kule nikaona siku SMS, wewe vipi? Nikasema vipi huyu mbona hajawahi kunitumia SMS namna hii? Ikabidi niende hewani. Nikamuuliza Leila, hii vipi, una maana gani? Mbona kimya mpaka sasa hivi, mwezi umepita au hata chochote kitu sijakiona? Nikamwambia mamangu, kweli sijatuma chochote kitu, lakini mimi bado nina mawazo na wewe na nakufikiria na napambana kwa ajili yako na familia inayokuja hiyo. Kwa hiyo ukiona mimi nimedelay ujue basi nimekwama, kuna sehemu mimi hakujakaa sawa, nivumilie ndugu yangu. Ikaishia hivyo. Mimi nikaskuti skuti, nikapambana pambana, nikaforce mazingira yangu, nikamsendia huko. Tukakaa. Ikapita kama miezi miwili hivi. Mimi ikabidi sasa nitoke tena kule nije kuangalia huko kwamba
anaendeleaje.
Anaendeleaje? Maana kwenye simu ni simu tu, mitandao ni mitandao. Nikasema nije huku anaendeleaje? Nimekuja huku nimekuta kama mimba ina kama miezi mingapi? 4 hivi au 3. Kwamba mke wangu anaendelea vizuri na mimi ikanijenga kwamba nikazidi kuongeza amani na nikazidi kuongeza kwamba hapa niongeze nguvu ya kupambana.
Nikarudi tena mzigoni. Mdoo naihudumia hapo mimba hiyo. Nikaa nikipiga simu mimi kumuuliza naendeleaje, simu haipokelewi. Nikaa nikipiga simu au nikituma SMS hazijibiwi. Akipokea nikimuuliza kwamba wewe bwana, mimi nakupigia simu unasema saa, akawa anasema kwamba mimi na mambo yangu mengi si na nini. Nikasema pengine mke wangu au na nili mpenzi wangu kile nilichokuwa namtumia pengine kafungua kibiashara naye anakuwa busy. Si unaelewa? Mimi na mambo yangu ambaye sasa kama una mambo yako because unazikuta unanicheki bwana ba mtu vipi? Au mzee mwenzangu inakuaje? Unanicheki sasa unakaa kimya, mimi na unaniweka katika fungu gani? Na ukiangalia mimi kuna hangaika, simhangaiki mtu mwingine, simhangaiki mzazi wangu au nimhangaike nani na kuhangaikia wewe. Kwa sababu hata wazazi wangu wenyewe nilikuwa nimewapiga benchi, ingaje nilikuwa naishi na bibi. Nilikuwa nimempiga benchi hata kumkumbuka nilikuwa simkumbuki. Hapo ndipo nilikuwa nakosea.
Kwa bibi yako ulikuwa msupport.
Nilikuwa simsupport kwa wote, yani nimesahau kabisa kuhusu bibi, nilikuwa namkumbuka yani ndio kakakaa kwenye ubongo wangu. Si unanielewa? Nikamwambia sasa mambo yanakuaje? Kama ina maana nimekupigia wewe, ulikuwa na mambo yako busy, baadaye unapata nafasi unatumia hata SMS kama salio huna kupiga. Wenzio ndio wanapofanya. Kiukweli mimi nilikosa cha kukielewa kwake yeye kwa yale majibu alikuwa ananipa. Fanya mambo yako. Wewe ukiona mtu akupokelee simu, usifanye mambo yako, endelee na mambo yako.
Da.
Unalazimisha kupokelewa simu wewe kama nani?
Da.
Mimi kwangu nilihisi kama ndoto au nilihisi kama mchezo wa kuigiza. Nikasema mbona ghafla hivi? Huyu kapatwa na nini? Nikamshirikisha ndugu yangu ambaye niko naye kule, ambaye alioniita kule. Nikamwelekeza hivi na hivi, huyu mwanamke sasa hivi yuko hivi na hivi, ukiangalia nini na ujauzito wangu. Yeye alichonijibu sasa, akanambia wewe acha kuwa mjinga. Hayo mambo kwa wajawazito yapo. Pengine mimba wewe imekukataa nini na kuchukia, ndio maana anakuwa hivyo. Si unanielewa? Kumbe ndio inavyokuwa kwamba mimba inaweza kumkataa mwanaume, yani mume, yani anaweza mkeo akiwa na mimba anakuchukia.
Hilo mama ni kweli?
Ni kweli mwanangu, hata mimi kipindi nina mimba ya mtoto wa pili nilimchukia sana baba, yani akija unasikia kama yani ana harufu harufu sijui vipi, yani hiyo ni kitu ambacho ni kweli kinatokea kwa wajawazito. Ni kweli kabisa.
Sawa, tuendelee kaka.
Basi mimi nikasema kumbe ndio inavyokuwa hivyo. Nikamwambia basi sawa. Akanambia wewe muache huyo. Wewe ukipata chochote kitu fanya kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Kweli hadi siku zikazidi kwenda, miezi ilipita, nikawa namcheki, lakini kama kwa mcheki hali ikawa ikazidi kuwa vile vile. Nikasema hata kama ndo mimba, mimi ndo nimebeba mimba, na maana ndo anichukie huyo mtoto, na maana anichukie mimi kweli? Hiyo mimba inichukie wakati mimi ndo baba wa mwenye mimba. Sio kweli. Nikafunga safari, nikamwambia ndugu yangu mimi nafunga safari naenda huko huko. Nikarudi pale nyumbani nilipomwacha pale. Kwanza nafika sikumkuta. Nafika sikumkuta, nikauliza pale majirani zangu, bwana huyu yuko wapi? Akaniambia wewe, akaniambia katoka. Nakumbuka nilifika saa 2 kama kitu kama hicho, saa 2 usiku. Nikaambiwa katoka, akaenda barabarani. Huwezi amini mimi ilikuwa imetiwa kufuli pale, nimekaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ya usiku brother, sikuingia ndani, baridi, mbu. Nikashindwa kuwaza, nikasema huyu mjamzito kaenda barabarani saa 2, ina maana kaenda kufanya nini mpaka hii saa 6? Nikasema pengine maana wana mambo yao ya nani ya movie movie sijui ya kwenda kuangalia angalia TV. Nikasema pengine kaenda kwa shoga yake mwenyewe ambaye anamjua mwenyewe. Ngoja ni nini msubirie saa 6, saa 7, saa 8. Saa 8. Ikabidi mimi nimcheki ndugu yangu la Manzese alionitaka pale. Ndugu yangu mimi nimekuja hapa lakini shemeji yako hivi na hivi na hivi na hivi hayupo, tunafanyaje ndugu yangu? Si unanielewa? Akaniambia ndugu yangu mimi hapa nilipo ndugu yangu mimi siwezi kukwambia tutoke hapo uje huko. Sawa wewe ndugu yangu, na hapo ilisha kutokea hivyo, ilikuwa mimi nikusaidia kwamba pengine niko peke yangu uje kulala hata ghetto hapa, lakini mimi nina mtu hapa, tunafanyaje? Si unanielewa? Nikamuuliza ndugu yangu sasa mimi hapo nafanyaje? Ikabidi sasa mimi nikakodi guest Uchwala, kwa sababu guest 30,000 mimi au 20,000 unaweza ukasema kwa kodi guest uko na mtu wako ndio mnaenda kukodi guest ya hizo kidogo mkalala. Lakini mimi ikabidi sasa nikasema hapa nikalale kiugumu tu, nikaenda kukodi guest 15,000.
Ndio hizo zinaitwa guest uchwala au?
Guest Uchwala. Kitanda kiko hivyo kugeuka imekuwa kwako. Nikaenda nikalala mpaka asubuhi. Mdao nilimtafuta usiku, simu haipokelewi.
Asubuhi nikatoka pale nikarudi pale.
Wakati huo ana mimba.
Ana mimba yake. Nikarudi pale nyumbani. Nimekuta kweli yupo. Nikamuuliza, ndugu yangu vipi? Kiamani tu. Vipi? Safi. Mbona ghafla hivyo? Ghafla hivyo wakati mimi nimekuja kwangu na nimekuja kwa mke wangu. Sawa, lakini ulitakiwa unitaarifu. Nikamuuliza, kwani kuna tatizo gani nimekuja hapa? Kipi kilichoharibika? Mimba imetoka? Hamna. Kakaa hapa tunaongea. Kwa kidogo mara simu inaita.
Anapigiwa yeye au unapigiwa wewe?
Yeye anapigiwa. Simu inaita. Na mtu anainuka anachukua simu yake anaenda kuongelea nje. Akasema, ah, haya mambo gani? Nikamuuliza, vipi mwenzetu, mbona unaenda kuongelea simu nje na ikiwa mumeo amekuja hapa? Oh, huyu mwalimu wa Asa. Mwalimu wa Asa, ndugu yangu, wewe tayari ushaingia katika mambo ya mikopo. Au ulichokiweka, maana unajua mimi hasa ukienda kuchukua mikopo sijui unaweka zamana. Wewe cha maana ndani hakuna, umeweka nini?
Ah, hasa kumbe ni mikopo.
Ni shirika la mkopo. Cha maana nini ulichokiweka ndani au zamana? Ah, hayo mambo ni ya wanawake bwana, achana nayo. Mimi nikapuuzia. Nikamuuliza, haya mambo hapa nyumbani yanaendeleaje na wewe mwenyewe vipi? Issue zako, maana nimekuja tangu jana hapa sijakukuta. Ah, ulienda wapi? Cha kunijibu akawa hana. Ulienda wapi mke wangu? Mimi nimekuja hapa, nimekuja nataka tukae tuongee, nimekuja nimekumisi, tupige story mbili tatu tujue ni maisha yanaendaje. Achana na hizo habari bwana. Yaani ananijibu kinyodo ninavyokuambia mzee mwanangu ananijibu kwa jeuri na sikujua huyo ujasiri kautolea wapi yule mwanamke. Achana na hayo mambo. Wewe unaniuliza hivyo kwani vipi? Wewe unataka kujua ili iweje? Kwani si ndio umenikuta saa hizi hapa? Nikasema huyu kiume, nikasema huyu mjamzito. Alafu na hivi anavyonijibu na sisi ukiangalia wanaume, yaani mimi katika maisha yangu kujibiwa na mwanamke hivi kizarau zarau yani inaniweka katika hali ngumu sana. Nikasema nikimpiga huyu hapa itakuwa kesi. Nikamwambia mtulia kwanza. Wewe kinachokufanya wewe jeuri ni nini? Kinachokufanya wewe jeuri ni nini? Maana kama pesa mimi natuma, ingawaje muda mwingine na kuaga na delay, lakini nini na kuclear kila kitu. Ushawahi kulala njaa mke wangu? Ushawahi kukosa hata hela ya sabuni mke wangu? Maana mtu ukianza naye mahusiano tangu enzi hizo muda mrefu, hata kama hujamuoa ni mkeo tayari huyo. Si unanielewa? Fanya mambo yako kwanza, fanya kilichokuleta. Kilichokuleta huko nini? Mbona majibu na maswali ninayokuuliza tofauti? Uko serious unachonijibu au unanitania? Wewe bwana nisikilize mimi. Wewe unakaa huko unafanya mambo yako.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.